Mwanadamu ana vita vingi sana duniani na anatembelea vifungo vya aina nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anatembelea mapigano mengi sana duniani. Mwanadamu mpaka afikie kilele cha mafanikio huwa anakuwa amepitia mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya kukatisha tamaa na kujikatia tamaa na kuvunjwa moyo. Kuna wakati mambo yanakuwa ni magumu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu havisogei kabisa. Unakutana na maajabu maajabu mengi sana mpaka uweze kufikia kilele chako cha mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vifungo vingi ambavyo unavyo na vingine unavisingizia, lakini sio vya kwako, ili mradi tu kutafuta hali ya kujitetea. Lakini mwanadamu amefungwa katika sehemu nyingi sana pasipo yeye kujijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaweza ukakuta unakemea kitu fulani, lakini hakihusiani kabisa na jambo ambalo unapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unakemea roho chafu za namna fulani, lakini kuna mahali hazihusiani kabisa na matatizo ambayo uko nayo. Kwa hiyo mwanadamu ana vita nyingi, ana mapambano mengi, ana mapigano mengi, ana vizuizi vingi vya kila namna. Kuna watu ambao wakitoka kwenye kizuizi hichi anakutana na hichi. Kuna mtu ambapo anaona huu ni wakati sasa wa kuona matokeo, lakini ghafla haelewi ni nini kimetokea, anarudi chini, anaanza moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tamani Mungu akutambulishe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapotaka kupata matokeo makubwa mbele za Mungu, siku zote hakikisha mahusiano yako na Mungu yapo sawa sawa. Mahusiano yako na Mungu, hata kwenye vita yako usimkosee Mungu, yasipungue. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo kuna watu ambao kuna zamu yao katika neno hili la leo. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo ni zamu yangu. Sema leo ni zamu yangu. Sema leo ni zamu yangu ya mimi kubarikiwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja anayeamini ni zamu yake amchapie Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Mungu amekusudia wengi siku ya leo kubarikiwa na yeye, iwapo tu utasikiliza neno lake na kulifata. Bwana Yesu atusaidie sana na kuchunguza njia zako. Na ndio maana leo ninataka ukae sawasawa na Mungu, kuombea sura yako na kibali chako. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie ulishawahi kujua sura yako ikoje kwenye ulimwengu wa kiroho. Mwambie unajua imetambulishaje kwenye ulimwengu wa kiroho. Sema amina na utabarikiwa. Naweza ikawa unajiona hapo ulivyo, lakini ukikutana na watu hawakuoni jinsi ulivyo. Nisikilize, ninaomba unisomee kile kitabu cha Maombolezo sura ile ya 4 na mstari ule wa 8. Tusome pale na Mungu atakubariki. Tusome kitabu cha Maombolezo sura ile ya 4 na mstari wake ule wa 8. Tusome kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 na mstari wake wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo sio maneno ya kuhani, ni maneno ya Mungu. Nyuso zao ni nyeusi kama makaa.
Hawajulikani katika njia kuu.
Hawajulikani katika njia kuu.
Ngozi yao yagandamana na mifupa yao.
Ngozi yao inagandamana na mifupa yao.
Imekauka.
Imekauka.
Imekuwa kama mti.
Imekuwa kama mti.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mwanadamu ana vifungo vingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanadamu anapitia mengi sana katika maisha yake, ana vizuizi vingi sana. Ulipo hapo, Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa kitu kinachokukwamisha kusonga mbele ni kukosa kibali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na sura yako imechafuliwa, na sura yako imefungwa, na sura yako ni nyeusi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haionekani mahali popote unapoenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila unapoenda unaonekana ni giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila unapoenda unaonekana ni makaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila unapoenda unaonekana ni mtu ambaye hauna chochote ambacho kitafanikiwa, unanuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniinue, ninaomba kibali leo kwa damu yako Yesu. Amen. Leo Yesu akupe kibali kwenye sura yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu hajanielewa vizuri. Adui ana mbinu nyingi za kufanya uharibifu kwenye maisha ya mtu. Ninaomba urudie vizuri.
Narudia kitabu cha Maombolezo sura ya 4 na mstari wake wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa.
Anasema nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa. Ogopa, ogopa sana. Kama neno la Mungu linasema uso wa mtu ni mweusi kuliko mkaa. Wangapi wanaojua mkaa hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiwa mara mbili ya mkaa unakuwa ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilizeni, tusiwahi kumtafuta Mungu kwa hali ya kikawaida na mazoea. Bwana Yesu atusaidie sana. Unayepitia kukwama au kukwamisha, maanisha katika safari yako ya kumtafuta Mungu ili Mungu aweze kukuponya na hizi vita ambazo tuko nazo huku duniani. Yesu akasema waziwazi katika neno lake, mwanadamu duniani mnayo dhiki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sijui unaweza ukanielewa. Nyuso za hawa watu ni nyeusi kuliko makaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Umemaliza pale?
Bado baba.
Malizia.
Hawajulikani katika njia kuu.
Hawa watu wakisimama hata katika njia kuu hawajulikani.
Ngozi yao yagandamana na mifupa yao imekauka.
Hawa watu ngozi yao imegandamana na mifupa yao imekauka.
Imekuwa kama mti.
Imekuwa kama mti.
Amen.
Na ndio maana Yesu akasema atatia pumzi ndani ya mishipa hii, nayo itafanyaje? Itaishi, kwa sababu mifupa ya hawa watu imegandamana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninaomba kibali siku ya leo kutoka kwako. Sema e Bwana Yesu, ninaomba utie pumzi ndani ya mishipa yangu, ndani ya mifupa yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Inua tena mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba kibali kutoka kwako, ninaomba kibali kutoka kwako, ninaomba kibali cha sura yangu, ninaomba nguvu ya utambulisho kutoka kwako, utambulisho wa kiroho. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uitie pumzi mishipa yangu, mifupa yangu, Nayo ipate kuishi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.